Wakazi wa wadi za magharibi na mashariki ya Masige wamelalamika kutokana na kutoshughulikiwa na kurekebishwa kwa daraja la Nyamache ambalo lilianguka tangu mwaka jana. Mbunge wa Bobasi amekemewa kwa kukosa kutimiza kazi yake kama kiongozi wa eneo hilo.
Daraja ambalo limekuwa la umuhimu zaidi kwa wakazi wa Bobasi, kaunti ya Kisii, sasa limekuwa jinamizi. Mwakilishi wadi wa eneo bunge la Masige Mashariki, Bwana Michael Motume, amesema kuwa daraja hili sasa limehatarisha maisha ya wanajamii eneo hili.
Up to date, it's now one year. The bridge has not been re-erected back. Our people are suffering. We have witnessed so many accidents here.
Kulingana na mwakilishi wadi wa Masige Magharibi, Bwana Jacob Bakaga, taarifa inaenda kuandikwa kutokana na malalamishi yao kuhusu Bwana Innocent Momanyi, na isipojibiwa baada ya siku 14 basi atabanduliwa.
Mheshimiwa Obiri, tumebeba petition hapa and we are presenting the petition peacefully to the CDF office of Nyamache here. And we will ask that Mheshimiwa Obiri must respond to it within 14 days. Failure to which we will be asking the residents of Bobasi to have signatures to remove Mheshimiwa Obiri from office. Mnakubaliana?
Motume amesisitiza kwamba daraja hili kwa mwaka mmoja uliopita limesababisha madhara kubwa kwa wakazi. Jamii hii imepata kutatizika kabla wapate ufikiaji wa huduma za umma.
Even our ordinary people cannot access the government services that are provided at the DCC's office, the services provided at the Nyamache Level 4 Hospital. We have a KMTC, we have even the police themselves, we have the Nyamache Parish where we have the local priest. They cannot be able to access the services provided by those entities.
Duncan Omweri, mkazi wa eneo hili, amelalamika kwamba wapita njia wengi katika daraja hili wamekumbwa na ajali mbalimbali.
Wananchi wako na hasira mingi kwa hii daraja kwa sababu inawasumbua. Watu wamefunjika hapa miguu, watu wameshindwa hata kupeleka goods there, ndizi, machani haipitiki. Hapo ndio hospitali iko hapo juu, hapo tuko na mochari. Sasa hakuna mahali wanapitishia wagonjwa. Tuko na masikitiko kubwa yetu kama wananchi wa eneo bunge la Bobasi.
Malalamishi ya daraja hili yalisababishwa na mvua mkubwa iliyoangusha daraja, wakazi wakiitaka serikali kushughulikia tatizo hilo. Salma Swaleh, Runinga ya KU.